So wanataka wasikie kile ambacho ulikiimba mle ndani, kama umeimba nini na umeelimisha kitu gani mle ndani. So wanataka wasikie kwenye sauti yako.
Mungu anasikia kilio chako, na tena anasikia malalamiko yako, atakufuta machozi, usijali, maana yeye ndiyo kiongozi, akipanga kuna wa kupangua. Unapitia mambo mpaka unasema huyu Mungu hayupo, hiko ni kipimo, unapimwa imani. Yeah.
Anaweza. Okay, sawa, tumekuona kwenye mazingira ya kutunga na kuimba. Hivi asiye kujua umeanzia wapi idea ya kuwa mwimbaji wa Injili?
Nimeanza zamani. Yeah, sasa hivi kabisa nimeanza zamani. Maana ni kitu ambacho nilikuwa napenda na nikakifuatilia fuatilia mpaka leo niko hapa. Yeah.
Hivi sawa, msanii gani ambaye ni mwimbaji wa Injili ambao uoga unamfuatilia kidogo kidogo na uoga unapenda kuimba kwake?
Nafuatilia Obby Alpha.
Nani?
Obby Alpha.
Belva.
Obby Alpha. Yeah.
Unaweza ukaimba wimbo wake mmoja ambao uliwahi kupenda?
Yeah.
Kama wimbo gani?
Mafanikio yamejificha kwenye maumivu makali, tunzo yako imefichwa kwenye kiza kikali. Ona, ni wewe peke yako wa kuinua bendera uonekane, na ni wewe peke yako wa kupiga hatua ushindikane na shi.
Sawa, hivi kwenye hatua ya wewe kuingia studio, ukitaka urekodi ngoma, mfano umeshatunga, unatakiwa uingie studio uende utoe. Hivi nani na nani ambao uoga wanakuchangiza sana ile hela ya kusema kwamba unaweza ukaingia studio?
Kuna magari wananichangizia kidogo, magari wananichangizia.
Magari ni ndugu yako ama ni mtu tu wa kawaida ambao uoga anajitolea?
Ni mtu ambaye anajitolea. Yeah.
Na hakuna mwingine, ni wewe tu mmoja ndo ambaye anakuambia kwamba dogo, fanya kitu ili uingie studio urekodi ufanye vizuri?
Hapana. Na pia kuna director Oza ananisaidia kwa kushoot. Yeah, nikipata wimbo ananisaidia kwa kushoot, na pia kuna brother Kevin anasaidia kwa kutunga, yaani nikitunga ananisaisha. Yeah, ni mtu ambaye ananisaidia kwa kutunga. Pia magari naye ni mtu ambaye ananichangizia. Pia Oza naye ni mtu ambaye ananisaidia kwa kushoot.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV? Upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, nyuma kamera nipo na mwanangu Wozamani Kwedo. Tupo kwao na Lion B. Ni kijana ambaye hajafahamika na wengi, lakini kwenye harakati anaimba nyimbo za Injili. Tunakuja kupiga naye story tujue ni kitu gani ambacho yeye anafikiria na ni kipi ambacho kimeshawishi mpaka jamaa aanze kuimba nyimbo za Injili. So kaa nami na uwe chonjo kabisa, siwezi nikakuangusha, na nipo harakati kama hivi gisi unavyoona. Dogo tumemkuta kwenye mazingira ya kuimba. Dogo kaa chini. Tumemkuta kwenye mazingira ya kutunga nyimbo na kuimba. Dogo, habari?
Nzuri.
Poa.
Anamshukuru Mungu.
Shukuru Mungu.
Yeah.
Hivi asiye kujua kidogo, unaitwa nani jina halisi
Kwa jina langu halisi ni Lion B. Yeah.
ambalo mama na baba walikupa kipindi kile umezaliwa?
Kiufupi jina langu halisi liko humo ndani. Yeah, labda mpaka nikuvumbulie. Yaani jina langu halisi liko humo ndani. Lion B na jina langu halisi liko humo ndani.
Sawa, asiyejua anataka ajue mpaka wewe kuja kujiita Lion B. Yaani majina yako sasa wewe unaitwa nani kuanzia jina la kwanza, la pili na la tatu?
Majina ambayo nilipewa na wazazi wangu, jina langu la kwanza ni Basubi na la pili ni Askolo. Jina la babangu.
Ongeza sauti kidogo tu.
Jina ambalo nilipewa na babangu na mama yangu. Nilipewa jina ambalo linaitwa Basubi. Basubi. Na jina la pili ambalo nilipewa ni Askolo, jina la babangu.
Asokolo.
Yeah.
Okay, sawa, tumekuona kwenye mazingira ya kutunga na kuimba. Hivi asiye kujua umeanzia wapi idea ya kuwa mwimbaji wa Injili?
Nimeanza zamani. Yeah, sasa hivi kabisa nimeanza zamani. Maana ni kitu ambacho nilikuwa napenda na nikakifuatilia fuatilia mpaka leo niko hapa. Yeah.
Zamani ulianza upo na umri wa miaka mingapi?
Miaka kama 10, najua 10.
Hivi mtu wa kwanza wewe kukusaidia mpaka uanze kuingia kwenye masuala ya kuimba alikuwa nani?
Brother yangu.
Zako.
Yeah.
Naye ni mwimbaji?
Yeye nani mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ewe sawa, msanii gani ambaye ni mwimbaji wa Injili ambao uoga unamfuatilia kidogo kidogo na uoga unapenda kuimba kwake?
Nafuatilia Obby Alpha.
Nani?
Obby Alpha.
Belva.
Obby Alpha. Yeah.
Unaweza ukaimba wimbo wake mmoja ambao uliwahi kupenda?
Yeah.
Kama wimbo gani?
Mafanikio yamejificha kwenye maumivu makali, tunzo yako imefichwa kwenye kiza kikali. Ona, ni wewe peke yako wa kuinua bendera uonekane, na ni wewe peke yako wa kupiga hatua ushindikane na shi.
Sawa, vizuri. Hivi tangu uanze kuimba wimbo wako wa kwanza ulikuwa unaitwa?
Oldumara.
Udu?
Oldumara nilipiga remix. Yeah.
Ya wimbo wa nani?
Wa John Lwaga.
Sawa, achilia mbali, tumeona kitu ambacho umekifanya katika hizi siku na tunataka tujue pia ule wimbo ambao umeutoa na haujapostiwa, lakini tumeona baadhi ya challenge ambazo zimekuwa mtandaoni. Ule wimbo nani ambaye alikusaidia kutunga au nyimbo zako uwaga unatunga mwenyewe?
Nyimbo natunga mwenyewe, lakini kuna mtu ambaye ananisaisha. Kama hapa nimekosea nasema hapo ungeweka hivi, hapa weka hivi. Yeah.
Ni nani huyo ambaye uwaga anakukosoa kidogo?
Ni brother yangu. Yeah, ni kaka yangu. Naweza kutunga lazima nipitie kwake. Nikitunga namwimbia pale nasema ndio nimetunga hivyo, anasema mbona hapa kama ungebadilisha hivyo, ukibadilisha hivi. Na nikienda ingiza sauti kule nyimbo inatoka kale. Lakini kutunga natunga mwenyewe.
Sawa, kuna mtu anataka ajue, sawa, anataka ajue umri wako kwa sasa una miaka mingapi?
Na miaka 13.
13.
Yeah.
Okay, kitu ambacho kilikushawishi sana sana mpaka uache kuimba masuala ya bongo flavor mpaka uje kuimba mambo ya injili haya ya gospel, ni kitu gani ambacho kilikusuta ndani mpaka uanze kuimba?
Cha kwanza Mungu kanipa hiki kipaji kwa maana nimwimbie. Sasa nikisema nikimbia nikaanza kuimba bongo nitakuwa kama namkosea. Yeah, ndio maana naimba bongo, naimba gospel.
Lakini bongo si ni kipaji pia?
Pia ni kipaji. Lakini sio kumwimbia Mungu. Na sio kwamba eti ni dhambi, lakini nao ni uimbaji, lakini mimi nimependa kuimba gospel.
Sawa, kati ya baba na mama watu ambao waga kidogo wanakwambia unatakiwa uwe unaimba, sawa, na utakiwi kuimba, ni yupi ambao waga anakupushi sana mbele na waga anakuombea Mungu sana?
Wote.
Wote.
Yes.
Wanapenda kipaji chako?
Ndio.
Kama mama ishawahi kukwambia kauli gani ambayo wewe mwenyewe ushawahi kupenda sana?
Alinitia moyo, alisema kaza tu na muziki wako, ipo siku utafika.
Kweli eh?
Yeah.
Sawa, baada ya wewe kuanza kuimba, mtu wa kwanza kusema kwamba wewe ni mkali na unajua kuimba vizuri ni nani?
Brother yangu wewe, kwa maana ndo alikuwa mtu wa karibu na ndo nilikuwa piga naye mazoezi na akasema kwamba ndugu yangu unajua. Yeah, ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa.
Hivi ndoto yako kubwa ni nini?
Ndoto yangu kubwa ni ujumbe wangu wafikie watu wengi. Yeah. Ndo ndoto yangu kubwa kabisa.
Sawa, baada ya kufikia watu wengi nafikiri utakuwa mtu mkubwa, na ukishakuwa mtu mkubwa, kitu gani ambacho unaahidi watu ambao hawakujui na wanataka wakujue zaidi?
Kuaidia tutakuwa pamoja, tutakuwa pamoja. Yeah, siwezi kuwatupilia kwa maana kuna wengine anaweza kupata kipasi huwa anatupilia watu. Lakini kwa sasa hivi ningali chini. Tunajua nahitaji support yenu na kweli nikija kuwa mkubwa, sio kwamba sitaisha kuomba support yao. Tazidi kuomba support yao, tutakuwa pamoja hata kama nikipasi.
Okay, sawa. Wanataka wajue, si unasoma lakini?
Nasoma.
Darasa ngapi?
Darasa la 6 sasa hivi.
6 ya kitoto.
Yeah.
Okay, kwenye utungaji kitu gani ambacho waga kinakupa ugumu sana ukiwa unatunga nyimbo zako?
Ugumu upo. Ni mwingi sana kwa maana kwenye nyimbo kuna vitu ambavyo vinatoka kwenye Biblia kuja huku. Sasa unapaswa uibadilishe ili mtu asijue kama inatoka kwenye Biblia. Sasa inaleta ugumu fulani. Yaani alafu tena kwenye nyimbo unapaswa uweke mafumbo. Yeah, sasa yani inaleta ugumu sana mpaka unachanganyikiwa. Zingine sana natupa daftari hapo tu. Na kwenye utungaji kuna zingine saa Yaani unakosa ile confidence, unakosa ule mzuka ule. Sasa na ukisema kwamba unaweza lazimisha na unakosa hicho kitu, utaandika kitu cha upuuzi. Kwa hiyo kwenye utungaji nayo inahitaji, yani inahitaji subira. Unaweza fanya wimbo mmoja umeutunga wiki. Yeah, inahitaji ipo hiyo. Yeah.
Sawa, umesema kwamba uwaga unatunga nyimbo zako unaanza mwanzo afu unachukua maneno kwenye Biblia. Kwenye hatua ya Biblia neno gani ambao uwaga ushawahi kuchukua na ukaona kwamba hili ni zito, na baadhi ya mafumbo ambayo ushawahi kuweka kwenye nyimbo zako ukasema hii hapo bwana, mtu ambaye hana D mbili hawezi akanielewa?
Yaani hapo nachanganya kwa sababu kuna nyimbo zingine natunga hapa. Yeah. Na ni vitu vingi ambavyo naweka, sasa nikianza kuvitaja hapa ni vingi. Yeah. Na kwanza tena kuvichambua, ni nyingine kazi, lakini mafumbo kweli tunaweka huko. Na kweli mtu mpaka kwanza afikirie, mbona hii neno kama ndio hii hapa ina kwenye Biblia, ndio anacho kutambua. Lakini kujua hivi hapana.
Sawa. Kwa yule ambaye anakutizama unaweza ukamwambia kitu gani ili akusaidie kwenye hatua zako za muziki?
Kwanza nahitaji support yenu, kwa maana bila nyinyi siwezi kabisa. Yeah, nahitaji support yenu. Na kwa majina naitwa Lion B, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah.
So wanataka wasikie kile ambacho ulikiimba mle ndani, kama umeimba nini na umeelimisha kitu gani mle ndani. So wanataka wasikie kwenye sauti yako.
Mungu anasikia kilio chako, na tena anasikia malalamiko yako, atakufuta machozi, usijali, maana yeye ndiyo kiongozi, akipanga kuna wa kupangua. Unapitia mambo mpaka unasema huyu Mungu hayupo, hiko ni kipimo, unapimwa imani.
Anaweza nikasema hongera sana.
Asante.
Wa kwanza kupatia comment ya kwanza na like ya kwanza nafikiri ni mimi Suma Kimwanya.
Asante sana.
So producer gani ambao uoga unapendelea sana kufanya naye kazi?
Siwezi kusema mmoja, lakini ni wote, lakini ambaye nishafanya naye kazi sana ni Makingi.
Nani?
Makingi. Yeah, Makingi. Nafanya naye kazi na ndo alikuwa mtu wa kwanza kwenda kufanya naye kazi, ndo alikuwa producer wa kwanza kabisa.
Sawa, hivi kwenye hatua ya wewe kuingia studio, ukitaka urekodi ngoma, mfano umeshatunga, unatakiwa uingie studio uende utoe. Hivi nani na nani ambao uoga wanakuchangiza sana ile hela ya kusema kwamba unaweza ukaingia studio?
Kuna magari wananichangizia kidogo, magari wananichangizia.
Magari ni ndugu yako ama ni mtu tu wa kawaida ambao uoga anajitolea?
Ni mtu ambaye anajitolea. Yeah.
Na hakuna mwingine, ni wewe tu mmoja ndo ambaye anakuambia kwamba dogo, fanya kitu ili uingie studio urekodi ufanye vizuri.
Hapana. Na pia kuna director Woza ananisaidia kwa kushoot. Yeah, nikipata wimbo ananisaidia kwa kushoot, na pia kuna brother zangu Kevin anasaidia kwa kutunga, yaani nikitunga ananisaisha. Yeah, ni mtu ambaye ananisaidia kwa kutunga. Pia magari naye ni mtu ambaye ananichangizia, pia Woza naye ni mtu ambaye ananisaidia kwa kushoot.
Hivi changamoto ya kwanza wewe kuingia studio mara yako ya kwanza, uliona utofauti wako na studio ilikuwa nini hasa?
Mimi sikukuwa na tofauti kwa maana kuwa nilipotoka huko nyumbani nilikuwa nimejazwa. Usiogopi nini, kuna mambo mengi ambayo tukutana nao, uoga uoga nini. Lakini kwanza ile siku nilifika pale nilikutana tu na Makingi. Tulikutana sio wawili tukaingia studio. Na sikuwa na uoga. Mara kwanza yangu ya kuingia studio sikuwa na uoga, mimi mwenyewe nilishangaa. Yeah, kusema kwamba ni kwa uoga wala nini tofauti. Mimi mwenyewe nilishangaa ambacho niliona tofauti siku yangu ya kwanza kuingia studio. Yaani alivyo mix ile sauti imebadilika sana. Nikasema hivi kweli ndio sauti yangu hii?
Ukashangaa.
Kitu ambacho nilishangaa tu hicho. Lakini kusema kwamba uoga nini wala kuogopa maiki, hapana, sikuwa na hiyo.
Bora nice, umesikia kile ambacho kijana amesema kwenye harakati yake ya muziki na kile ambacho yeye anachokifanya. Kikubwa ni kwamba ulikuwa nami Suma Kimwanya, naweza nikasema tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.